Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko hapa David Pasco mzee wa Friji Bovu. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini nikwambie tu ya kwamba mambo mengi haya na mazuri yanapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutambaa nayo kijana wako. Karibu tuzungumze, lakini kubwa zaidi bwana, hatimaye Simba wamefanya haraka mno kuhakikisha kwamba mambo hayaendi kuwa mabaya, yanaenda kuwa mazuri ndani ya klabu yao, kwa sababu kocha mkuu toka ondoke, Simba ilicheza mchezo mmoja wa kufuzu hatua inayofuata ligi ya mabingwa Afrika. Kuna namna kabisa unaona kuna mambo yalikuwa hayako sawa. Sasa ili yakae sawa, lazima aje kocha ambaye atakuwa ni rasmi kocha wao na mambo yaende vizuri. Na rasmi kwenye vyanzo vinaeleza kwamba Simba wamejipata na kocha amepatikana. Friji bovu kwa vizuri mzee wangu.
Bado uko poa, mambo vipi?
Bwana, mimi namshukuru Mungu silalamiki, uzima upo.
Ulalamiki eh?
Uzima upo.
Na mimi pia silalamiki, uzima upo. Leta maneno.
No. Bwana, sina maneno mengi sana. Nimekufuata kwa sababu najua vyanzo vyako vinakuaga makini kweli kweli. Na hii ndiyo maana halisi ya friji bovu. Kwamba lazima friji liwe na vitu ndani yake, lakini vinapokuwa kwenye friji vinatoka. Inasemekana klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wameshajipata, kwa maana wamempata mrithi wa Fadlu Davids. Taarifa hizi ni za kweli? Na kama ni za kweli zimekaaje, na ni nani huyo ambaye anakuja kuchukua mikoba yake? Tupe maneno.
Listi ya makocha ni ndefu ambao wanatakiwa pale Simba, na mpaka sasa tayari wameshafanikiwa kupata kocha, lakini hawaweki bayana, ila listi iliyopo Simba amegusa watu wengi, wamemgusa kocha wa Kenya huyu ambaye anafundisha Harambee Stars Benni McCarthy ambaye yeye pia ni raia wa Afrika Kusini, lakini pia aliguswa Gamondi.
Okay. Yeah. Yeah. Ndio.
Gamondi amewatolea nje. Gamondi bana ameweka bayana kwamba Singida wana project naye, na kwa namna ambavyo Singida wanahitaji huduma yake hayuko tayari kukimbia, na leo hilo jambo limewekwa bayana kabisa, Gamondi hatatoka pale. Ni pia aliguswa Nabi kwamba naye pia ni mmoja wa makocha ambao wanasubiriwa pale, lakini wakati huo pia aliguswa Jose Riveiro, kocha wa zamani wa Orlando Pirates pamoja na National Ahli, naye pia ameguswa na Simba, na kila mmoja ametoa option zake.
Yeah.
Kwa upande wa Benni McCarthy tunaambiwa naye anahitaji zaidi kufundisha club, lakini Harambee Stars hawako tayari pia kumwachia kwa sababu wanaamini kwamba ni kocha ambaye ameleta mapinduzi makubwa na wanamhitaji zaidi kuendelea kuwepo pale ili kwenda kuijenga timu yao ya taifa.
Yeah, ndani ya muda mfupi kabisa. Very sure. Yes.
Wanafahamu pia Kenya kisiasa, kuna kipindi walifungiwa na FIFA, so kuirejesha Harambee Stars kwa moto ule kwenye michuano ya CHAN imewa influence wao kuendelea kubaki na huyu kocha wa sasa.
Ndio.
Lakini Simba ni timu kubwa, tusubiri kuona anything can happen.
Yeah.
Jose Riveiro anatajwa, ingawa yeye anasema kwamba anataka kama ni kitu bonus yake ni kubwa sana, mshahara anayopenda kupewa ni mrefu.
Ndio.
Simba anachekecha, je, wana uwezo wa kuhimili na huyo mwamba sokoni?
Ndio. Yes.
Pia ana dedicate kuja na benchi lake, kwa maana kuja na convoy lake. Simba anajaribu kuchekecha, je, inawezekana? Lakini Simba analeta top coach ambaye anaweza kuwafikisha mbali, ana CV kubwa kwenye michuano ya CAF, kocha ambaye ana uwezo kwenda na hali yoyote ya mazingira, wachezaji vijana, wachezaji ambao ni masinia.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo wanaangalia kuona huko. Kwa upande wa kocha mkuu majina ni hayo niliyoyataja, tunasubiria kuona hadi kufikia hapo baadaye tunaweza tukapenyezewa zaidi. Unajua sasa hivi unapata list ya makocha, lakini mpaka sasa 100% kuthibitisha kwamba ni nani ambaye ndio atapewa mikoba ni issue nyingine. Ila kwa upande wa kocha ambaye ataenda kuwa msaidizi, nimeona wametuma ofa direct kabisa kumtafuta kocha wa timu ya JKT Tanzania ambaye pia alishapata nafasi ya kufundisha timu ya taifa ya Tanzania, Ahmad Ali.
Yeah. Ahmad Ally.
Sasa Ahmad Ali amefuatwa na Simba, wameenda kumhakikishia ofa kwa maana bonus, mshahara na kila kitu ambacho anakihitaji ili atoke pale JKT Tanzania akaende kuwa kama kocha msaidizi wa Simba. Na maana Matola inabidi apewe jukumu lingine pale sasa, aachie timu alafu aingie Ahmad Ali.
Okay.
Sasa ndio hivyo sasa, kazi imebaki kwa Ahmad Ali yeye mwenyewe kukubali kwamba hii ofa niende nayo, niende nikavune mpunga. Tayari amejitengeneza jina lake kwa JKT kama kocha mkuu na amefanya makubwa, tunajua hilo.
Yeah. Yeah.
Msimu jana alikuwa na kazi nzuri na hata msimu huu ameanza vizuri. Sasa Je, atafuata pesa ama atakubali kuendelea kubaki JKT Tanzania? Hayo ndio maswali ambayo tunasubiri kwa sasa.
Okay. Okay. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Friji Bovu akatuzungusha we, lakini mwisho wa siku amekuja kutubwaga pale ambapo tulitaka tupasikie ya kwamba Ahmad Ali ni kocha ambaye Simba wamemweka bayana rasmi, imetumwa ofa kwa ajili ya kumshawishi Ahmad Ali kuwa kocha msaidizi ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kinachosubiriwa ni Ahmad Ali mwenyewe kuthibitisha ya kwamba je, yuko tayari kuwatumikia miamba hiyo ya Kariakoo ama hayuko tayari, na kwa nini hayuko tayari? Basi tutakwenda pia kusikia. Lakini sasa inasemekana na taarifa zinaeleza Ahmad Ali mwenyewe anatamani kuvaa jezi yenye rangi nyekundu na nyeupe, kwa maana halisi ya kwamba yuko tayari kuwa mnyama na kuwatumikia wanyama hao. Taarifa ziko hivyo mpaka sasa, na Friji Bovu umepata kusikia namna ambavyo ametupeleka na amegusa hapo, na sisi hapo ndipo ambapo tunapataka na hapo si ndipo tunapoanzia. David, hapo tuanzie kwa Ahmad Ali, kwa namna Simba kwa sasa inavyocheza, ukitazama mahitaji ya timu husika. Je, Ahmad Ali kutoka JKT Tanzania anafaa kwenda kuifundisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba hata kama atakuwa kocha msaidizi?
Ahmad Ali ni kocha mzuri sana kwa level yake, kwa standard aliyoitengeneza. Ni kocha ambaye anapaswa kupambana kwenye ligi, ni kocha ambaye anapaswa kutunzwa na kulindwa kwa gharama yoyote kwa ajili ya mustakabali mzima wa taifa letu.
Ndio. Okay.
Unajua tunahitaji makocha wengi wazawa ambao wana uwezo mkubwa wa kufundisha vilabu, pia makocha wazawa ambao wanaweza wakatoka nje wakaenda kufundisha kwenye vilabu vingine vikubwa na kujenga heshima kwenye nchi yetu.
Ndio.
Lakini pia hata kwa upande wa timu yetu ya taifa tunahitaji kupata makocha vijana mwenye ambition, mwenye weledi, mwenye uwezo mkubwa sana.
Very sure. Kabisa. Kabisa. Yeah.
Sasa unapokuwa kocha mkuu unakuwa na authority, kwa maana mamlaka. Wewe ndio unapanga kikosi, timu yako ikifungwa lawama zitupwa kwako, timu yako ikishinda watu watakupongeza.
Ndio.
Lakini pia kuna kipindi ambapo wewe utacheza vizuri watu watakusifia, ukifanya vibaya watakusema. Yote kwa yote, kwa sababu wewe ni kocha, una dhamana, umepewa timu. Sasa unapokuwa kocha msaidizi, yale makali ya kuwa kocha mkuu, maamuzi yale ya mwisho unakuwa huna.
Yeah.
Wewe kazi yako ni kutoa mchango wako kwenye timu. Yaani wewe kazi yako inakuwa ni kusaidia saidia, kupanga panga koni.
Ndio.
Kazi yako wewe itakuwa ni bana, kocha sasa hivi mtoa fulani muingize fulani. Unapoteza ile hadhi ya kuwa kocha mkuu. Yaani unaenda kuwa kocha msaidizi, which means kwa upande fulani inaondoa ile inaitwa credibility, kwamba ni uaminifu.
Msaidizi.
Huyu bana, huyu tayari ashafikia level fulani, anapaswa kuendelea kuwa kocha mkuu. Lakini kwa sababu Watanzania wengi tunapenda maisha ya haraka, sio mbaya akavune mkwanja, kwa sababu unajua JKT Tanzania pesa ambazo analipa Ahmad Ally, mshahara na bonus na kila kitu ni tofauti kabisa.
Yeah.
Anaenda kuchukua Simba, anaweza akaenda kuchukua zaidi ya mara tatu ndani ya Simba, akiangalia bado hajamaliza kibanda chake, akiangalia bado hajamaliza nyumba yake Koleti, akiangalia hajamiliki bado gari zuri, akiangalia bado kuna vitu vingi, biashara nyingi hajafungua.
Ndio.
Lakini akienda pale Simba anajua tu mwezi wa kwanza kuna mambo fulani yanafunguka, mambo yake mengi yataenda, biashara itakaa sawa, atakuwa na jumba, atakuwa na gari.
Yes.
Anajua akimaliza mwaka tu maisha yake yanafunguka, why asiende kuchukua pesa?
Mambo yameshakuwa mazuri kabisa.
So Ahmad Ally to me ni yeye akili kumkichwa, lakini naamini makocha wengi wanapenda zaidi mafanikio, hasa mkwanja na CV, kwa sababu JKT ashiriki michuano ya kimataifa.
Yeah. Okay.
Anapoenda pale Simba, ina maana anashiriki michuano ya CAF Champions League, timu namba 5 kwa ubora.
Yeah.
Kwa maana kwenye historia ya Simba pia naye yupo. Na kingine ni CV pia anaenda kutengeneza kwamba bana, niliwahi kuwa JKT lakini baadaye nikawa kocha wa Simba Sports Club kama kocha msaidizi, assistant coach.
Ndio.
So inaenda kumuongezea kitu. So mimi naamini kwamba ni kocha mzuri sana, lakini anaweza akawa na mchango mwingine mkubwa kama endapo kocha mkuu atashindwa kufanya majukumu yake mazuri ndani ya timu ambaye anaingia JKT. Kwa upande wa huyu kocha Ahmad Ally pale Simba ataenda kuwasaidia kama caretaker mzuri sana.
Yeah.
Hawatakuwa na pressure kukimbizana kumtafuta Morocco na nini, kwa sababu ukimwangalia Ahmad Ally leseni yake inambeba CAF pamoja na UEFA, leseni yake iko top.
Yeah.
So my point is kwamba Simba wanamtaka kwa sababu wanajua ikitokea la kutokea hawatapata shida katika eneo hilo la coaching, kwa sababu mambo iko vizuri na anaweza akaenda akafanya kazi yake vizuri.
Okay. Yes.
Lakini mwingine ni kwamba unakumbuka hata Musa Ndao ni kocha msaidizi wa Singida, alikuwa Yanga na Miguel Gamondi.
Yes. Ndio.
Alikuwa anafanya kazi kubwa kuliko hata Miguel Gamondi. Kuna muda utaona wazi Timu imeshalemewa, akishasimama tu Musa Ndao timu inabadilika.
Yeah.
Unaanza kuona Yanga wanakuja wanacheza mpira mkubwa. Kwa kocha msaidizi unapompata kocha mwenye IQ kubwa, kocha mwenye uwezo, kocha mwenye weledi, anaweza akawa na mchango mkubwa zaidi ndani ya timu yako na akakupa matokeo kwa kile ambacho unakihitaji.
Ndio. Yeah. Ndio. Kwa sekunde chache sana David Pasco, tumalizie hapa. Ukitazama listi ambayo Simba imeorodhesha makocha wanaowahitaji, ukitazama vizuri kuna Miguel Gamondi ambaye pia amepita Young Africans, lakini pia Nasreddine Nabi naye amepita Young Africans. Hii inatuonyesha picha gani kwamba Young Africans miaka hivi karibuni walitengeneza timu bora kwa maana ya kuwa na kocha bora, ama ndiyo makocha wao kwa sasa wako bora sokoni? Lakini ukitazama pia baada ya kutoka Young Africans au makocha wote ambao Simba wanahitaji ni kwa sababu wamepita Yanga huko waliko hawakufanya vyema sana na ndio maana walitoka. Unamuona pia Nasreddine Nabi hivyo hivyo. Gamondi akarejea tena kwenye ardhi ya Tanzania, na safari hii sio kwa hawa vigogo, akatupwa kule Singida kwa maana ya kuinoa Singida Black Stars.
Point yako ni nini hapo? Sorry.
Ni kwamba je, hawa makocha ni bora au Young Africans ubora wao miaka hivi karibuni umewatamanisha Simba kuhitaji kupita kwenye wale makocha ambao wamepita Young Africans?
Simba na Yanga waga wanaviziana tu, alafu wanaangalia pia makocha waliotoka. Mfano mtu kama Nabi alivyotoka moja kwa moja alienda FAR Rabat, akaenda Kaizer Chiefs, hakufanya sana vizuri huko, ligi ni ngumu, ligi shindani.
Yeah. Yes. Very sure. Very sure. Yes.
Hii ndio maana halisi ya kwamba ligi yetu iko dhaifu kuliko ligi ya Morocco, ligi ya South Africa.
Yeah.
Kwa hiyo kocha akienda kule anashindwa kuhimili kwa vishindo. Miguel Gamondi ametoka kwenye ligi yetu anaonekana ni bora sana. Hata huyo Nabi kwenye ligi yetu bado akirejea atafaa vizuri, atachukua makombe sana tu.
Yes.
Lakini akienda huko nje anashindwa kufanya vizuri kwa sababu anakutana na watu majiant wenzie. Hapa kwetu Simba na Yanga ndio timu kubwa na Azam ambazo zinajipapatu papatu.
Ndio.
Lakini ukienda huko unakutana na zaidi ya Simba, timu moja zaidi tu, FAR Rabat tu wana ubora kuliko Simba Yanga kwenye ligi yao kule wanakimbizana. Sasa wewe unategemea kitu gani? Kwa hiyo Kaizer Chiefs pia tunajua ubora wao.
Ndio.
Kwa hiyo makocha wakienda huko sio kwamba wamefeli, wamekutana na ligi ngumu shindani. Kwa hiyo wanamezwa na ligi ya kule. Wakija kwetu wanaonekana mtelezo kwa sababu ligi yetu ni nyepesi na timu zetu pia hizi kubwa mbili zina invest, zinaweka pesa, alafu zinakuwa na uzito wa juu kabisa kuliko hizi mid table teams. So hiyo ndio point kwamba ukitoka hapo Yanga sio kwamba ukirudi Simba unaweza ukashindwa kufanya vizuri, unaweza ukafanya vizuri zaidi kutokana na aina ya ligi tulionayo.
Sawa, bwana ni David Pasco huyo, umepata kusikia namna ambavyo tunamuelezea kocha Ahmad Ali kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni swala la muda, tusubiri kuona je, Simba watafanikiwa kiasi gani kumchukua Ahmad Ali. Jina langu naitwa Cisco. Nikwambie tu ya kwamba wakati tunazungumza hapa nguvu kubwa pia tunapoona mwamba huyu Bati Quality Hawa ni kiboko kabisa, wanakupatia bati nzuri, warranty ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say